Kutofautiana sio uadui. Sisi tunaamini kizungu anasema unity in diversity. Tuko watu mbalimbali, lakini bado tunaunganishwa na kitu kimoja tu, wa Tanzania, taifa moja. Kwa hiyo ni vizuri tukapendana, ni vizuri tukatengeneza utamaduni wa siasa za kistaarabu. Siasa za kwenda kutukana vyama vingine sio siasa ambazo Watanzania wanataka. Siasa ya kwenda kutukana viongozi waliopita. Kila kiongozi ambaye amekuwa rais ameisukuma Tanzania mpaka mahali fulani, apewe heshima yake. Lakini kufanya kunogesha mkutano wa hadhara kwa kumwandama mtu, kwa kumsema kiongozi aliyepita, haitusaidii Watanzania, inatugawa. Kwenda leo ninamshughulikia fulani, ukaseme mambo yake na matusi yake juu yake na familia yake, siasa hizo hazikufikishi mahali popote. Mikutano ya hadhara imefunguliwa, basi tuende tukaeleze wananchi mazuri na matumaini kwa sera zetu kama nilivyotaja kwa ufupi. Kama sisi tutashika nchi hii, tunawaahidi Watanzania hiki, tunaahidi Watanzania wapate ardhi yao. Tutamaliza matatizo ya migogoro ya ardhi kama inavyoendelea mpaka hivi sasa. Tutahakikisha, na watu walikuwa wananicheka, kila mmoja ana nafasi ya kutengeneza mapesa kibao ili aishi. Kwa hiyo ndio kila chama kina msimamo wake, na msimamo wetu ndio huu. Kwa hiyo nafasi ya kuzungumza katika mikutano ya hadhara na topic za kuzungumza katika mikutano ya hadhara sio mtu. Tunaweza kabisa kama Watanzania kufanya hivyo. Na hiyo sisi kama wakongwe tunapoona mambo yanazidi, kwa kuwa mikutano ya hadhara inatumika zaidi kutukana mtu, kutukana utawala uliopo, sisi hatukubaliani na jambo hili. Kwa hiyo niona hili pia ni jambo ambalo nilizungumze ili kutengeneza mazingira ya utamaduni mzuri wa kistaarabu wa siasa katika nchi yetu. Jambo la tatu, ugumu wa maisha. Hili jambo linazungumzwa sana, na mara nyingine mtu anataka kunogesha mkutano wa hadhara, anasema ugumu huu na kupanda kwa bei ni Mheshimiwa Rais. Wapi na wapi? Ugumu wa maisha unaletwa zaidi na kupanda kwa nishati ya mafuta na zaidi mafuta ya diesel. Ukweli uliopo, Watanzania zaidi ya nusu sasa hawako mashambani. Watanzania walio wengi shamba lao ni mifuko yao. Naona. Kwa hiyo kitu lazima kiletwe Dar es Salaam, kutoka Katavi, kutoka Mbeya, kutoka Mwanza, na lile litapandisha bei ya mchele ni mafuta. Basi mafuta yakipanda, hata useme namna gani ubembeleze wafanya biashara. Juzi hapa nilikuwa namsikia rais wa Zanzibar ambia wafanya biashara, punguzeni bei zenu. Kama bei za mafuta zinazidi kupanda, itakuwa vigumu sana kuweza kuteremsha. Sisi tuna shauri rais kwamba mwaka 1985 nchi hii ilikuwa katika mateso sana alipoingia Mzee Mwinyi. Hapakuwa na sabuni, hapakuwa na sukari. Wengine nyinyi wengi mlikuwa watoto wadogo. Mistari ya kujipanga kutafuta hata chumvi ilikuwa.
Hata kibiriti ilikuwa zawadi. Ukimpelekea mtu kakogeti atakushukuru sana. Mzee Mwinyi alitumia silaha moja tu, neno ruksa. Basi. Na utashangaa 1986 7 maduka yote yalijaa. Hela ya kigeni ilikuwa kila mahali. Ilitoka wapi? Power ya private sector. Nachotaka kusema nini? Namuomba rais atumie uwezo wa wafanyabiashara binafsi, private sector, kutafuta njia ya kupunguza bei ya mafuta. Na hiyo ipo. Mfumo wa sasa ambao unaitwa back procurement hautusaidii. Watu wanagawana faida tu pale. Na mnaeura kesho yake inapiga redio mafuta yamepanda. Tunahitaji kuzungumzia root cause ya mafuta, nao ni kuondokana na bei inaitwa Platts price, kwamba ni bei ya ulimwengu. Hapana, wafanyabiashara wana uwezo wa kupunguza hiyo bei, na hii sio hadithi. Mimi mwenyewe hapa na watu ambao wako tayari kuleta mafuta katika nchi hii kwa bei nafuu, na bei inaweza ya diesel kuteremka mpaka 2600 bila kuweka ruzuku ya serikali. Najua Mheshimiwa Rais amejitahidi sana kuweka ruzuku ya serikali, lakini hiyo wazungu wanasema is not sustainable, sio kitu ambacho kinaweza kudumu, kwa sababu ukinyofoa kwenye budget pasi una pesa kwa ruzuku, ndio kusema umenyima pesa ya madawa, umenyima pesa ya mbolea, umenyima pesa ya barabara. Acha ruksa. Wafanyabiashara tumsaidie Mheshimiwa Rais kutafuta mafuta yaliyo bei nafuu, kwa kuangalia vitu viwili tu, na serikali ifanye vitu viwili tu. Namba moja, tunataka serikali iwe kali juu ya ubora, TBS wafanye kazi. La pili, tunataka EWURA waangalie kwamba hakuna anayetengeneza mabei ya juu ambayo inaturudisha pale pale. Kazi hiyo ikifanyika, na hakika bei ya mafuta itateremka, na bei ya mafuta ikiteremka, bei ya mchele itateremka bila ruzuku. Kwenye mafuta kuna makodi lukuki. Kama tungepata rais mmoja au mtu mmoja akasema na kata hayo matozo tozo manini nusu, diesel ingeuzwa hapa nchini sio kwa zaidi ya shilingi 2000 kila lita. Uwezekano huo upo. Tupigane vita hii sio kwa ruzuku, tupigane vita hii kibiashara, na power hiyo wafanyabiashara wanayo. Kinachotajiwa ni neno moja tu, ruksa. Kwa hiyo ndugu zangu, nchi hii ni yetu wote, na ndio maana tunazungumza, tunataka kutengeneza katiba iliyo safi. Najua kuna wenzetu hapa wameanza kutishia kwamba tusipopata sisi katiba wapewe nafasi nzuri ya kutengeneza mapesa kibao. Juzi hapa mimi kusema kweli lazima niseme, nimefurahishwa sana na waziri wa kilimo. Anazungumza mambo ambayo tumeyazungumza tangu miaka mingi, kwamba mkulima anapolima akipata mazao yale ni ya kwake, ni mali yake. Tulikuwa tumefika mahali mkulima ni kama vile ni mali ya serikali, anachotengeneza tayari, hakuna kuondoa mahindi yangu katika wilaya yangu. Wewe ulilima.
Kwa hiyo mawazo kama hayo yametokana na sisi, yanapochukuliwa na serikali tunafurahi sana. Hizo ndio sera zinazofaa. Tumezungumza juu ya watoto, inachofanya serikali, hilo ndio jambo ambalo linalofaa. Watoto wana haki ya kusoma la kwanza mpaka la nne bila ada. Safi sana. Na mimi mfurahi na rais anasema, jamani, mnapoona mahali na teleza niambieni, lakini pia nikifanya vizuri niambieni. Tunavyosema. Na ndio utamaduni ambao nauzungumza. Sio kila kitu sisi itwa chama pinga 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 pinga. Utapinga mwisho utajipinga mwenyewe. Kutafuta rais butu ambaye hana kauli. Kila kitu kwanza tukae kwenye mkutano. Na unajua nchi hii sasa inachelewesha na hilo neno mkutano. Hata mabenki, unampigia mtu kwenye benki anasema tuko kwenye mkutano. Wewe unafanya biashara mikutano mikutano kila siku. Watu wanaogopa kufanya maamuzi. Kama kuna maamuzi yawe ni maamuzi ya wote. Kama kuna maamuzi ni kamati Hatutaki kuchagua kamati rais. Rais butu, no. Tunataka an executive president. Akisema yule akatuchezea, piga, tunapiga. Yule akisema tuna ukatili wa watoto. Ukimwona mtu anafanya mambo ambayo hayako katika maadili, funga tena miaka mingi bila kumumunya maneno. Straight. Ndio urais ambao UDP inasimamia. Rais sio rais butu. Hana madaraka. Lazima aje kwanza tuzungumze kwa wao. Wewe unapigwa kule chini kule, utaanza kwanza niite mkutano wa hadhara, wananchi nasemaje tuwapige au no. Ukituchezea mwalimu, tulichezewa na Idi Amin, nasema sababu tunayo, uwezo tunayo, tunampiga na tukampiga kweli. That is the president we want. Na nchi hii ilikuja mahali ambapo wanasema jamani, labda tutawaliwa na mwanajeshi. Labda nyinyi mko wadogo hamkusikia hayo, lakini mtaani yalikuwepo. Somebody strong, mtu anayetoa maamuzi. Tatizo kubwa katika nchi hii kwa mambo ya utawala ni watu kutotoa maamuzi mapema. Usiogope juu ya maamuzi mabaya. Ukiamua vibaya tutakusaisha. Hata ukiwa rais, ukiendelea kufanya maamuzi mabaya kwa wakati mwingine hatutakuchagua. It's simple. Lakini tuwe na mtu ambaye ni executive, ni decisive, nchi itakwenda. Na ndio maana tunamkabidhi, tunakuchagua wewe uwe rais wetu. Maanake sisi power yetu yote tunaitoa, tunakukabidhi wewe utuongoze. Sasa tuwezi tena kumpigia kona kwa kwamba lakini kila jambo kiamua lazima utuite tuzungumze kwa pamoja na nini, kamati. No. Kama unatuteulia watu wabovu, sisi wa next uchaguzi ndio hoja kwamba wewe hautufai kwa sababu wako ni mbaya.